Haleluya! Ni wakati wa kila mmoja kuinuka tumsifu Bwana. Nataka wamama, wazee, vijana kwa wadogo wote tuinuke tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho, njia ya uzima, Alfa na Omega. Haleluya! Inua, inua, inua Yesu inu. Oh, inua, inua, inua Yesu inu. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu bariki. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu bariki. Haleluya! Tumchezee Bwana Yesu, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho, hakuna mwingine kama yeye. Ay, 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 ay. Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Oh, inuka, inuka, haleluya, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Ye Bwana Yesu atupenda, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Na wamama wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya, Na wazee wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya, Na wazee wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya, Na vijana wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Na vijana wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Na watoto wasichoke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Watoto
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya, Na watoto wasichoke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Tuinuke watu wote, haleluya, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya, Haleluya. Haya ni wakati wa kumchezea Bwana Yesu. Nataka wamama wote, vijana, wazee, mchezee Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Haleluya. Cheza, cheza, cheza ya Yesu, cheza. Oh, cheza, cheza, cheza ya Yesu, cheza. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu, bariki. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu, bariki. Oh, ruka, ruka, rukia Yesu, ruka. Oh, ruka, ruka, rukia Yesu, ruka. Haleluya. Yes, ni vizuri ndugu yangu, dada yangu, uinuke umsifu Bwana. Nikisema kusifu si kusifu tu, bali uinuke umtumikie Bwana Yesu, maana yeye ndiye njia ya uzima, Alfa na Omega. Bwana Yesu anaweza mambo yote. Ni vizuri tuinuke tumsifu Bwana. Ay, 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 ay. Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana Yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Bwana Yesu atujua, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Huyu Yesu asamehe, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Bwana Yesu ainua, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Yeye ndiye anaponya, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya.
Kinachotoweka hewani ni kibao Inuka chake Mama Dorcas, ambaye leo hii tutajaliwa kuwa naye katika kipindi Chemichemi ya Baraka awamu ya Fahamu Msanii Wako, ambaye leo hii atatupambia makala yetu na kutuambia historia yake, yeye kama mwanamuziki ametoka wapi na anafanya nini katika sanaa hii ya muziki wa Injili. Karibu kwenye kipindi Chemichemi ya Baraka. Leo hii msimulizi wa kipindi ni mimi Mnyekenya Edwin. Kumbuka tutakuwa nawe kwa takriban saa nzima tukiwa tunasemezana kupitia runinga ya Pendo TV, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook ya Pendo TV Kenya. Vile vile unaweza pitia pale kwenye YouTube Pendo TV Kenya na utuambie hisia zako ni zipi kuhusiana na kipindi hiki. Vile vile unaweza zungumza nasi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0718220582 na iwe inakuwa ya baraka tena zaidi. Utuambie tu kwamba unaitazama runinga ya Pendo ukiwa sehemu gani za nchi yetu ya Kenya. Hii ni Pendo TV, furaha kwa jamii, na leo hii ni kama nilivyokuambia ama kama nilivyokuwa nimeanza pale awali, katika studio zetu tumejaliwa kuwa na mgeni ama mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye atakuwa anatupambia makala haya ya Fahamu Msanii Wako. Na ningependa bila kupoteza muda kuchukua fursa hii kumkaribisha katika studio zetu awe anajitambulisha na kutuambia yeye ni nani na ametokea sehemu gani za nchi yetu ya Kenya. Karibu mama.
Asante sana ndugu yangu.
Yes.
Nashukuru Mungu, nasalamia watazamaji wote ambao wanatazama TV yetu ya Pendo. Nina furaha sana, nashukuru Mungu. Majina yangu naitwa Dorcas Wanjala. Wanjala ni mzee wangu, anaitwa Michael Wanjala. Na Mungu alinisaidia, akatuambatanisha, tukawa mwili mmoja, tunakaa pamoja, tuko na jamii. Mimi ni mama watoto wanne, wavulana watatu, msichana mmoja, na tunashukuru Mungu. Na nimezaliwa maeneo ya Malava Kabras, kwa boma la Mzee Daudi Mbalaha, katika kijiji kimoja ambacho kinaitwa Mting'ong'o. Huko ndio nyumbani. Mama yangu anaitwa Miriam Masanganjila, yeye ndiye alinizaa. Nashukuru Mungu.
Asante sana kututembelea leo hii katika studio zetu. Naam, na ningependa kufahamu safari yako ya muziki wa Injili ama safari ya uimbaji ulianzia wapi?
Safari yangu ya injili ya uimbaji ni kama kitu yenye Mungu aliweka ndani mwangu nikiwa mdogo, lakini sikutambua haraka. Sababu niseme hivyo, wakati nilikuwa shule kwa primary hata kwa secondary, nilipenda penye kwaya iko. Na nikiingia hapo utapata kwamba hata mwalimu anasema, sasa wewe Dorcas, wewe ndio utaongoza hiki kikundi. Mpaka wakati nilitoka shule, nikaingia church. Kwa kanisa ukiimba utaona sasa mimi naruka, nacheza na natamani niingie kwa hiyo kikundi. Lakini sasa mwaka wa 2008 ikiishaisha, hapo ndio niligundua ya kwamba kuna kitu ndani mwangu. Ambapo Niliamka tu siku moja na nikajikuta nyimbo zinatiririka, maneno inakuja tu kwa mdomo wangu. Nashangaa na hii maneno inatoka wapi? Ninaanza tu kuimba, maneno imekuja tu kwa Kiswahili, naimba kwa Kiluo, naimba. Ni kitu ambayo ili happen karibu siku mbili tatu, nikaenda nikakaa na mtumishi wa Mungu, nikashare na yeye. Kamwambia, "Pastor, hii kitu inakuja na sielewi na ni nini." Akasema, "Ma'am, sasa Mungu anataka uinuke, umtumikie. Unasikianga mwito, sasa huo ni mwito." So niligundua hiyo wakati na from there sasa nikaanza kufanya practice. Wimbo ikikuja na record kwa simu, but mambo na studio ilikuwa kando kidogo kwa sababu sikuwa nimejua studio ni wapi, sikuwa nimejua mambo na finances nitapata namna gani, na hata sijui studio ukienda ni pesa ngapi. Yeah, so ni kitu ambayo nimekaa but kanisani sasa nikaanza kuwa na msisimuko. Nikienda kanisani nikajoin kikundi cha praise and worship. Pale nikawa ninaimba sana. Nikishika microphone unapata watu kanisa yote inasimama, watu wanachangamka.
Labda kabla hujaendelea, ulipokuwa unashika hiyo microphone, watu wanaamuka, wanaimba, ukiimba mara moja wana back up, ukiwaambia ruka wanaruka, ulikuwa unajihisi vipi?
Si hapo nilikuwa naona Mungu ya kwamba Mungu ananipenda na anataka nimtumikie. Yeah.
Yeah, so baada ya kujoin praise and worship ukafanya pale.
Sasa hapo na Mungu ndio akaanza kufunua zaidi, nyimbo zinakuja zinatiririka kwa wiki, ninaandika nyimbo karibu tano sita. Sasa tukakaa chini na mume wangu nikamwambia sasa nitafanyaje? Akasema hata wewe unanishangaza, saa zingine tu mapema unaamka unaanza kuimba na hii imetoka wapi? Kamwambia wewe tuombe Mungu atusaidie, maana Mungu anataka nimtumie kwa uimbaji. So from there yeye pia akawa na moyo. Na hili jambo halikuwa tu, hatukuongea tu na tunyamaze, nilienda kwa maombi. Kawa naomba Mungu, kama unaweka kitu ndani mwangu, nisaidie na hata unifungulie milango ya fedha, ili nikapata hata kufika penye wenzangu huwa wanaenda wanarekodi muziki. Maana mimi sijui nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Na Mungu alifanya on 2014, hapo ndio nilianza album yangu hii ya kwanza.
Sasa wimbo wa kwanza ambao uliurekodi ulikwenda kwa jina lipi, na labda ni nini kilicho kuingilia ndio ukaandika ule wimbo?
Yes.
Manake unasema huko nyuma ulikuwa unajaribu unarekodi kidogo, lakini wimbo gani ule wa kwanza ambao ulirekodi?
Wimbo wa kwanza ulikuwa ni Asante. Huu wimbo nilihisi tu kwa nyimbo zangu zote, na hata Mungu alinizungumzia kwamba wacha nianze na huu is a worship song, ya kwamba nianze tu kwa kumshukuru, maana hii kazi yeye ndiye ameweka ndani mwangu. Kama hangekuwa yeye mimi singeweza. So nikarekodi hiyo wimbo inasema, nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka. It goes like that. Na Mungu akanisaidia, and then wimbo wa pili ukawa Inuka, sasa is a praise song.
Okay, kabla tupate huo wimbo wa pili ama utuelezee kuhusu wimbo wa pili, acha tukapate wimbo wa kwanza hata mtazamaji akaweze kuusikia ili apate kuufahamu wimbo huo zaidi.
Yes. Nasema asante Yesu, maana umekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Umenitendea mambo makuu makubwa nisiyoyajua. Nasema asante Yesu. Neno lako lasema ya kwamba tuzitangaze ajabu zako ulizozifanya. Nami natangaza nikisema asante Yesu. Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka. Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka. Yesu umenitetea, umeniokoa, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka. Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Yesu umenitawala, umeniongoza, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Oh, nasema asante Yesu, maana hakuna mwingine anayeweza yote Baba. Umenifanyia mambo ya ajabu katika maisha yangu. Umeniinua, umenibariki, umenipigania mbele ya watesi wangu. Umebaki kuwa Mungu anayeishi siku zote. Nasema asante Yesu. Umenitetea, umenibariki, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Umenitazama, umenitendea, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
O shantoro ya baba ri baba santere ya baba, shantoro ya baba santara ya baba, shantoro ya baba. Ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Maana unanijali, unanikumbuka. Umeniokoa Baba, umenifanya kuwa kiumbe kipya. Nasema asante Yesu. Umeniongoza, umenitendea, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Nasema asante, nasema asante Baba yangu, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Nasema mimi nasema, naimba Baba, nasema naimba, mimi nasema umenitetea, umeniokoa, umenivukisha kwenye shimo ambalo mimi singevuka.
Ninasema asante chake Mama Dorcas Wanjala all the way kutoka sehemu za Lugari, leo hii akiwa ndani ya Pendo TV akiwa anatambulisha ama anasukuma kazi yake kwako wewe kama mtazamaji pale nyumbani. Lako tu ni kumpa tiki ile ya kumwambia nipo ndani ama napenda wimbo wake upi wa Mama Dorcas. Unatuma SMS ya kwako pale kwenye nambari yetu ya simu ambayo ni 0718220582. Utuambie tu ni wimbo gani upi wake ambao unaufahamu. Labda na tukiendelea na wimbo wa pili ambao ulikuwa umeanza kuzungumzia kabla tusikize wimbo nasema asante ambao umesema nao ni praise.
Yeah.
Hebu kuzia wimbo huo tukapate kufahamu nao ulikuwaje na ikawa vipi.
Sasa huo wimbo nao Mungu naye alinituma hata kabla niende kwa studio kurekodi. Tulikuwa tukienda tu kwa ushirika wa nyumbani, nikiweka tu hiyo pambio, wamama wanaimba na nguvu. So nikaona Mungu ananizungumzia huu wimbo ni yani ni vizuri tu watu wainuke wamsifu Bwana kila wakati, watu wawe na moyo wa kusisimuka, wamsifu Bwana, na hata si kusifu tu, Watu wamjue Mungu, wamtumikie. Yeah.
Okay, labda sasa utuambie hapa katikati safari yako kama msanii imekuwa vipi, na wewe kama msanii umekuwa ama unaona bado muziki wako hujakuwa?
Naweza sema bado kwa sababu ndio nimekamilisha album yangu ya kwanza.
Okay.
Na hii album hata pengine mtu akisikiza nyimbo zangu, unajua kuna watu wanajua kusikiliza sana. Utapata ya kwamba kuna makosa makosa kidogo kidogo, lakini kitu ukianza, si ndio unaanza sasa kujifunza.
Okay.
But Mungu alinisaidia na nimepambana, nimemaliza album ya kwanza.
Okay.
Iko na nyimbo 8.
Kuna ukizungumzia album, unajua kuna vitengo tofauti katika jamii, kuna wale kina mama ambao mmekuwa umri wako, kuna wale vijana na kuna wale watoto.
Yes.
Ukizungumzia album, najua wale watu wa umri wako, umri wa makamu, hawaelewi album ni nini.
Yes.
Unaweza waelezea ama waelezea ule mtazamaji ambaye umri umeenda album ni nini?
Yaani album ni kutoa kama uko na nyimbo 5 ama 6, utoe 1, 2, 3, umeenda kwa studio umerecord, yani in Kikabarasi wanasema wakharusi lwimbo, ije niongee iwe nisamee. Kisha toa hiyo wimbo, uweke pale, useme hii ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ifika sasa ukifikisha wimbo 6 ama 5 ama itategemea na vile umejipanga. Hiyo ndio album.
Okay.
So sasa album yangu iko na nyimbo 8. Yeah.
Sasa hizo
No ni kuweka karibu pamoja nyimbo.
Pamoja.
Yeah.
Sasa katika hiyo album ni nyimbo ngapi umefanyia video na ni nyimbo ngapi za audio ambazo ziko katika hiyo album ya kwanza?
Nyimbo zangu ukienda YouTube, wacha niende hapo kama hujaniuliza utazipata zote, nimetoa picha na sauti.
Okay.
Yeah.
Sasa mtazamaji, kumbuka ni Mama Dorcas ambaye tupo naye leo hii akiwa anakutambulishia kazi yake, ama leo akiwa anatupambia kipindi ama kitengo cha kufahamu msanii na tunafahamiana naye polepole. Tutakuwa tunapokea wimbo wake wa pili ambao jina lake umeusema ni Inuka.
Inuka. Yes.
Wimbo wa pili ambao ni Inuka hapa kwenye Pendo TV.
Haleluya! Ni wakati wa kila mmoja kuinuka tumsifu Bwana. Nataka wamama, wazee, vijana kwa wadogo wote tuinuke tumsifu Bwana. Maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho, njia ya uzima, Alfa na Omega. Haleluya! Inua, inua, inua Yesu inu. Oh, inua, inua, inua Yesu inu. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu bariki. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu bariki. Haleluya! Tumchezee Bwana Yesu, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho, hakuna mwingine kama yeye. Ay, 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 ay. Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Oh, inuka, inuka, haleluya, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Ye Bwana Yesu atupenda, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Na wamama wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Na wazee wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Mwanzo tena. Na wazee wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Mwanzo tena. Na vijana wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, Inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Na vijana wainuke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Na watoto wasichoke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Watoto tumsifu Bwana.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Mwanzo tena. Na watoto wasichoke wamsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Tuinuke watu wote, haleluya, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Mwanzo tena. Haleluya. Haya ni wakati wa kumchezea Bwana Yesu. Nataka wamama wote, vijana, wazee, mchezee Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Haleluya. Cheza, cheza, cheza ya Yesu, cheza. Oh, cheza, cheza, cheza ya Yesu, cheza. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu, bariki. Oh, bariki, bariki, bariki Yesu, bariki. Oh, ruka, ruka, rukia Yesu, ruka. Oh, ruka, ruka, rukia Yesu, ruka. Haleluya. Yes. Ni vizuri ndugu yangu, dada yangu, uinuke umsifu Bwana. Nikisema kusifu si kusifu tu, bali uinuke umtumikie Bwana Yesu, maana yeye ndiye njia ya uzima, Alfa na Omega. Bwana Yesu anaweza mambo yote. Ni vizuri tuinuke tumsifu Bwana. Aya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 y. Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Mwanzo tena. Bwana Yesu atujua, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya. Huyu Yesu asamehe, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Bwana Yesu ainua, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Yeye ndiye anaponya, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Inuka, inuka, tumsifu Bwana, maana yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
Haleluya.
Kibao Inuka chake Mama Dorcas kinadondoka sasa hivi ndani ya Pendo TV, furaha kwa jamii. Kumbuka kipindi ni Chemichemi ya Baraka. Msimulizi leo hii ni mimi Mnyekenye Edwin. Kumbuka tunaye mama yetu Mama Dorcas Wanjala toka sehemu za Lugari, ambaye anatupeleka tu kupitia safari yake ya uimbaji kama msanii wa nyimbo za Injili. Na tukiendelea tu labda na mazungumzo yetu, wewe ni mama wa familia.
Yes.
Labda muziki na familia vinaingilianaje kupitia kama wewe mtu ambaye una familia na umekuwa katika ndoa muda mrefu?
Hayo mambo yote ni ya muhimu na lazima uweze kuyashughulikia.
Yeah.
Mambo na recording si kitu yenye utaenda kila siku kwa studio ama kila mwezi. Ni kitu ambacho utakaa Uombe Mungu ya kwamba Mungu, nataka mwezi fulani, kama nitakuwa nimepata pesa, niingie studio nitoe wimbo.
Yeah.
So ni kitu yenye huwa najipanga na kushughulikia jamii ni kawaida. Mimi ni mama ambaye pia nashughulikia majukumu ya jamii.
Okay, labda familia inakuchukuliaje kama msanii, labda mzee ama watoto, wazazi wanakuchukuliaje katika safari yako ya usanii?
Yes. Watu wangu wana furaha sana, especially naweza sema mume wangu na watoto. Wao ndio wananisupport sana, watoto wananitia moyo, hata nikifika mahali nianze kutaka kurudi nyuma wanasema, "Eh, mathe hapo hapana, songa mbele." Na mzee wangu naye sasa yeye ndiye anafanya hata ninaingia studio financially.
Okay. Okay. Ukasema mambo ya financial nikakumbuka kitu moja. Kuna msanii anaweza kuambia, unaweza kutana naye akakwambia, "Oh, mi na nyimbo nimeandika na sina zile pesa za kurekodi."
Yes.
Labda wewe hizo pesa za kurekodi nyimbo zako unazitoa wapi mara mingi?
Mimi mwenyewe huwa nafanya tu biashara kidogo kidogo ya kuuza manguo na viatu.
Okay.
Sasa huwa nasanya yako ikifika kiasi fulani nalilia mzee, utapata mzee naye amenitop up. Alafu natoa wimbo.
Labda kwa ule msanii upcoming, ule msanii mdogo ambaye anainuka kutoka chini anachipuka, unaweza mwambia nini ambaye yule anasema niko na nyimbo nimeandika lakini sina venye narekodi?
Yeah. Hii safari ina changamoto na Mungu kama amekuita ya kwamba umtumikie, haustahili kufa moyo.
Yes.
Ni lazima, jambo la kwanza omba Mungu. Penda Mungu na umuombe. Kila wakati omba Mungu ya kwamba Mungu wewe ndiye ulianzisha hii kazi na natamani niwe kama mwenzangu fulani. Mungu atakufungulia. Kama wewe ni mkulima, kile ambacho utalima kidogo kama ni ndizi uuze. I think lazima Mungu atafungua njia kupitia kwa hiyo ndizi. Ukipata pesa, utaingia studio, utarekodi muziki wako.
Okay.
Haistahili tu kufa moyo useme ya kwamba sasa vile mimi sina hela, wacha tu nyimbo zangu zikae, hapana. Hata mimi nilikuwa na mawazo kama hiyo. Lakini through prayers Mungu amenisaidia. Hata saa zingine mambo mengine huwa siamini.
Okay.
Yeah, ni Mungu tu.
Okay.
Yeah.
Labda na tukuje hapa tuzungumzie zile, kuna ile kurekod video na audio.
Yes.
So pale umemwambia sehemu ya audio. Pia sehemu video unatoa pesa zako katika ile biashara ya nguo.
Yeah.
Na so how do you sustain biashara na muziki? Manake umesema muziki inategemea biashara yako.
Ni si sasa wewe wakati kama ninauza yai hapo, nimechukulia kwa shilingi 10.
Yeah. Yeah.
Okay, in fact saa hii ni 20 bob, wengine hata 25.
Okay. Yes.
That 5 bob ni yangu, profit yangu.
Yeah. Yes.
Nianze kutupa mahali, nitupe mahali na niseme ya kwamba kufikia katikati ya mwaka huu, at least nitakuwa nimefikisha kiasi fulani. Nataka, okay, nashukuru Mungu pia kwa producer wangu wenye mimi napata. Ni watu wa kuelewa. Wakati ninaenda ninawalia kama ni audio, nasema, ndugu yangu, niko na pesa kiasi, siko full. Unanipanga aje, utapata ya kwamba amekubali, ananifanyia kazi. Same na huyu wa kushoot.
Okay.
Yeah. So, hii mambo ni lazima ujipange ndugu yangu.
Na unajua ukisema hata kujipanga bado kwako mimi naona safari inakuwa ni ngumu ama nzito kidogo kwa sababu we ni mama bado watoto wanakutegemea.
Eh, ni ngumu. Eh, yes. Lakini nilikuambia,
Yafaa jioni ukirejea nyumbani at least urudi na kakitu mtoto afurahie.
yes.
Tena at the same time yafaa uraise pesa at least kidogo ambayo mzee atabaka up.
Lakini hautaweka tu kwa chakula yote.
Yeah.
Nimekuchallenge hiyo. Lazima uwe na, yaani Mungu akufungua akili, uombe Mungu akufungua akili ya ku. Okay, what I mean ni kwamba ukiwa msanii pia, desire to do something.
Okay.
Yeah.
Ukuwe na ile aspiration.
Hata kama ni kuenda, yeah, hata kama ni kuenda kibarua kulimia watu because kuna kitu yenye Mungu ameweka ndani mwako.
Yes.
Anza kufanya vibarua ukiweka pesa kwa sababu ya kazi ya Mungu. And from there Mungu atakuinua. Watu hawataamini kama ni wewe.
Yes.
Yeah.
Okay.
Na labda tukuje hapa kwa, unajua wanasema katika kila jambo ambalo tunafanya kama binadamu kuna changamoto zake na ambazo mtu hupitia ndani siku baada ya siku.
Yes.
Wewe umepitia ama umekumbana na changamoto zipi katika usanii?
Yeah, uimbaji uko na changamoto mingi. Utapata ya kwamba changamoto ya kwanza, uko ready, yani una msukumo wa kuenda kurekodi wimbo, lakini sasa saa hiyo pesa haijafika vile unataka.
Yes.
Sasa nimesema pengine unatupa mahali, ukienda kuangalia hata haijafika hata nusu ya hiyo pesa yenye wanataka studio. Sasa unapata ya kwamba unaanza kujiuliza sasa nitafanya aje.
Yes.
Hiyo ni changamoto because you are willing to record that song na hauna pesa.
Pesa ya kurekodi.
Sasa inakuwa mpaka inabidi sasa utalazimisha, itakuwa pending kwanza mpaka wakati utakuwa tayari ndio uende studio.
Okay.
Number two, wasanii ambao mimi ningali chini, sijajua sana mambo na ndio ninakuja kuja.
Ndio.
Lakini sasa watu wasanii ambao Mungu ameinua wako juu, saa zingine unataka unatamani hata uongee na yeye. Kuna wengine hata mimi watu walikuwa wananipatia namba zao, special ladies. Ujaribu kucall, ukianza introduction tu hivi mtu anakukata. Naona.
Okay.
Na hata hujataka maybe kuitisha msaada wa pesa. Ni ushauri tu, ni ushauri tu kulingana na wewe vile unatazama kazi yake, akuelekeze nawe pia ili ukaweza kufikia penye yeye. Wengi hawana hiyo roho.
Amefika.
Yeah, sasa unapata ya kwamba unabaki tu huyo, sasa unang'ang'ana tu. By the way si wote, lakini na mimi huwa naomba ya kwamba Mungu atupe roho
Wapo baadhi ya kusaidiana.
ya kusaidiana.
Labda umesema unampigia simu msanii mkubwa, unaweka introduction ya kwako pale naye anakuput off.
Yes.
Labda wewe ulipokumbana na hiyo changamoto, ulichukuliaje ama ulijichukuliaje ama ulichukuliaje usanii?
Oh. Na sasa si kushushwa, nilijua hii ndio mambo inafaa upitie kama msanii ndio usonge mahali.
Labda haukukwazika moyoni ukasema, ah, mimi na uimbaji sasa basi, niimbe kanisani tu imetosha.
And from sikukwazika, sikukwazika, ningekuwa na hiyo singekuwa naendelea.
Okay.
Ya naelewa, lakini huwa naambia Mungu, Mungu nami hata si unisongeshe pia, na unaponisongesha nami nisiwe kama huyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Labda changamoto nyingine tukiendelea ambazo.
Ingine wakati unatoa muziki wako, ile promotion inakuwa ngumu.
Okay.
Sasa unapata ya kwamba umetoa, like mimi nilitoa nikakaa karibu na muziki miaka 2 kwa nyumba tu, sijui chochote, sina mtu wa kunielekeza.
Yes.
Ndio sasa nikaanza, haya ni ukipata like kuna radio stations, kuna mtu akanidirect kwa mtangazaji mmoja, akasema huyu atakuwa anakuchezea songs zako every Sunday.
Yeah. Yes.
Nikaenda nikaongea na huyo ndugu akasema, haya mama, nahitaji kitu kutoka kwako and then nyimbo zako nitazipromote.
Yeah.
Lakini kumpa hiyo pesa, alifika tu mahali na sasa is like akatengeneza habit ya kila siku ya kwamba nitumie hata lunch, nitumie hata sina supper.
Yeah. Nitumie supper, nitumie breakfast.
Wewe tulielewana. Sasa mpaka baadaye alianza kutumia lugha ambayo si mzuri ya kunitusi.
Okay.
Unaona? Sasa kama una roho nyepesi si utawacha.
Yeah.
Lakini sikuwacha, niliendelea and then from there sasa kila jambo linapokuja pia Mungu huwa ana kusudi.
Yeah.
Baada ya hiyo sasa niliona Mungu ameniinua na sasa nyimbo zangu zikaanza kusikika.
Labda hiyo sasa tuongelee promotion ya muziki hapo.
Yes.
Labda baada ya kwenda kwa mtangazaji akakusumbua, ulitafuta mwingine ama ulikaa ukasema muziki yenyewe itajipatia njia sokoni?
Yeah. Si ku give up, nilitafuta mwingine.
Yeah.
Sasa yeye ndiye alinielekeza.
Okay.
Yeah.
Na sasa muziki wako unafanya vizuri.
Inaendelea.
Okay.
Yeah.
Labda changamoto nyingine kama msanii wa kike ambaye upo katika uwanda huu wa uimbaji.
Kuna majaribu pia utapata ya kwamba like si niko hapa studio, nipeane namba yangu.
Yes. Yeah.
Utapata ya kwamba kila mtu anasema mami, nataka nifanye nawe collabo. Kila mtu. Sasa kuna wakati simu zilikuwa zinakuja mpaka na nikashangaa. Na hata sasa okay, ukireceive hiyo simu namwambia basi mi niko kuja tuone wimbo yenye uko nayo, tuanze kuifanyia practice, hata hutaona mtu.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni changamoto pia.
Mm.
Labda changamoto nyingine ambayo we unakumbana nayo kama msanii wa kike ambaye upo katika uwanda wa muziki na mambo mengine.
Sasa kama mama pia unajua mpaka umeniuliza hapa ya kwamba huwa una, yaani naweza sema lazima ubalance because watoto wako pale, shughuli za boma ni kawaida, lazima ujue ya kwamba wewe kama mama ushughulike.
Yes. Okay.
And then muziki umekungoja. Kama hauko stable utapata ya kwamba mambo haiendi, utasimamisha kazi moja.
Yeah. Yeah.
Pengine tuseme ya kwamba sasa wewe utaacha boma uanze kutembea tu kwa muziki.
Hapana.
Lakini hiyo nayo mimi huwa naambia Mungu hapana.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni mama, lazima nishughulikie jamii pia.
Labda sasa hapa umetuleta mahali pengine ambapo kidogo najua itakuwa ngumu kwako kutujibu, lakini tena si ngumu.
Yes.
Wewe kama mama na mfanyibiashara pia na mwanamuziki, una balance aje hii vitu vitatu, ama ukiamka ratiba yako hukaa vipi? Manake asubuhi una familia, yafaa ukuwe kwa biashara na pia yafaa ukuwe unashughulikia upande ingine wa usanii.
Mimi hujipanga. Kama hii wiki, kama nimekueleza muziki hautaenda studio kila wakati.
Yeah, so yeah, kila siku.
Yeah.
Like, sasa tunataka hiyo ratiba yako, ukiamka asubuhi unajipanga aje kuendelea mpaka jioni.
Ni kitu.
Maanake hizo vitu zote kwa hiyo siku itabidi utafikiria kaa ni wimbo, utafikiria nyumba yangu yafaa ni promote, familia, biashara.
Sasa mimi nyimbo like unajua ndugu yangu kitu kama practice.
Yeah, yeah,
Unafanyia practice, unataka ufanyie wimbo fulani practice.
yes.
Mimi hiyo time niko nayo usiku.
Okay.
Naona after kushughulika hii mambo yote, nimefanya kazi yangu. Sasa nitakaa kwa meza hata kama ni kuchukua 3 hours ama 2 hours ama 4. Wengine hata unaweza pata nalala karibu saa 6 hapo. Niko tu na mambo, niko kwa mambo ya muziki. Naona. So mimi mostly nyimbo zangu kujipanga, practice huwa nafanya usiku.
Yeah. Okay.
Alafu hizi shughuli zingine nazo zitaendelea kama kawaida.
Okay.
Isipokuwa sasa siku ikifika ya recording, hiyo sasa ndio sitafanya kazi yangu. Hiyo itakuwa tu ni siku ya kuenda studio na rekodi muziki wangu.
Okay.
Yeah.
Labda umewahi kuibiwa wimbo wewe kama msanii na msanii mkubwa ama na msanii yeyote yule akaja akakwambia, hebu nataka uniimbie lyrics za wimbo wako ambao una prepare ku release very soon, alafu baadaye siku mbili tatu ukausikia unaimba mahali pengine na mtu mwingine ambaye si wewe.
Na hata nasi Hakuchukua kabisa yenye nimerekodi, lakini aliiba yenye sijarekodi.
Yeah.
Na yeye akaenda studio akarekodi.
Labda ulijichukuliaje ama ulifeel aje baada ya kuona mtu amekuja amekwambia niimbie nisikie, na baadaye unausikia hewani mtu mwingine akiwa na huo wimbo?
Yes. Alikuwa mmoja ambaye alikuwa, okay, kuna kikundi ambacho nimekuwa nikifanya nacho ni wapendwa kanisani. Na huyu alikuwa ndugu tu wa kanisa.
Yeah.
Sasa tukawa tunafanya practice naye. Lakini baadaye wakati alisikia hiyo wimbo ni ya Kiluhya, akaenda akachange tu maneno kidogo.
Yeah.
Nasikia fulani alitoa wimbo. Ni smart sana, sasa hata naye imetoka smart kushinda yangu. Sasa hapo nikajifunza kitu.
Ameongeza zile ladha ndani yake. Yeah.
Yeah, nikajifunza kitu.
Okay. Sasa nini hicho ulijifunza ama unaweza ambia nini wale wasanii ambao ni wadogo wanakuja kudanganywa na mtu anamwambia hebu niimbie lyrics za wimbo za yule wimbo ambao utaurekodi kwa muda mfupi ujao na baadaye utausikia hewani na sauti ya mtu mwingine?
Usitoe mambo yako tu uweke wazi kwa watu wenye hawajui.
Yeah.
Yeah.
Labda sometimes pia mimi nakumbuka kuna msanii mmoja tukawa tunazungumza naye akawa ananiambia mimi, naambia Edu, na mimi nimekuwa na jamaa hapa nilimuomba kolabo. Baada ya kolabo nikaenda nikaandika wimbo wangu, tukaenda studio naye, tukafanya mazoezi kwa studio ambayo tulifaa kurekodi. Siku ya kurekodi ambayo ni kesho yake, alienda kule msanii akagoma, akamwambia hayuko amesafiri. Baadaye jioni anasikia wimbo ambao alifanyia zoezi iko hewani.
Iko
Labda huoni pia kama hiyo si kufichua siri zako, ni ile ushamuengage na ndo anakuibia.
sasa hapo ndio unasikianga hekima.
Yeah,
Ni vizuri utumie hekima kwa hii mambo na music.
yeah, sauti kidogo.
Mambo na music ndio kazi yako ikapate kufanikiwa.
Yeah,
Bure ukiwa wazi na kila mtu, wewe ndio utajipata taabuni.
yeah, okay.
Yeah.
Labda muziki unalipa?
Sijajua. Ndio nataka nijue hapa mbeleni.
Nataka ujue mbeleni aje, labda tuko wewe muda mfupi ambao umeufanya. Labda mziki una faida, unalipa.
Mimi sijalipwa.
Na lakini kuna faida yote ambayo umepata kufuatana mziki.
Yeah.
Unaweza tueleza labda pia sisi tukaweze kufahamu kwamba mziki una faida zake.
Unapata ya kwamba kama unaitwa pengine mahali penye kuna wageni kwa conference, wakati unaimba hapo si lazima kuna kasabuni.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Okay.
Finya sauti.
Labda na yale maneno ambayo watu wanasema mziki unalipa kupitia mitandao ya YouTube, ile mitandao ya kijamii. Wewe umeweza kunufaika na malipo hayo ama bado hujafikia bado?
Bado, bado, bado. Maana niliwaambia nikianza ya kwamba mimi bado ni msanii mwenye ningali chini kidogo ndio nakuja.
Unakuja.
Yeah.
Okay, mtazamaji, kama unavyosikia bado ni msanii mchanga ambaye bado anakuja sokoni, na wewe kama mtazamaji hapo, kitu ambacho unaweza fanya kwake ili ikiwa njia moja kama kumsupport wewe kama shabiki yake ama shabiki yake ambaye umeweza kumfahamu leo, unaweza msupport kwa njia moja ya kuingia pale kwenye mtandao wake wa YouTube na kusubscribe. Utakutafuta kwa jina lipi?
Dorcas Wanjala.
Yes, mtazamaji umesikia ni Dorcas Wanjala. Unatafuta pale kwenye YouTube utakuwa unamkuta pale na una subscribe, itakuwa ni njia moja ya kumsupport. Pia unaweza share hiyo ile YouTube yake na marafiki zako, na washare na wengine na wengine washare na wengine, na utakuwa umesupport kazi ya Mungu. Acha tuchukue pumziko fupi tunapopata wimbo wake ambao tutauita wimbo gani?
Tuweke huu wa mwisho, kuna yenye nimetoa tu juzi, ni ya Kiluhya pia, inasema Shalio.
Ambao yeah. Shalio.
Yeah.
Hayuko kama, hakuna kama.
Hakuna yani kama yeah.
Mtazamaji, acha tupate wimbo huo Shalio, ni wimbo wa Kiluhya wake Mama Dorcas Wanjala. Tutakuwa tunarejea kutamatisha kipindi chetu.
Shaliwo wundi shinga iwe, Nyasaye wetsimbabasi, nokhali unyalanga byosi. Shichila lwakhurera Yesu Kristo nakhufwira khumusalaba, nilwo wamala makhuwa kefu kosi nakhweresya obulamu obuya. Shaliwo wundi shinga iwe ta Baba. Shaliyo oundi shinga iwe, shaliyo oundi shinga iwe, unyalanga byosi nolali iwe khakaba, unyalanga byosi nolali iwe khakaba. Ibaba shaliyo, shaliyo oundi shinga iwe, shaliyo oundi shinga iwe, unyalanga byosi nolali iwe khakaba, unyalanga byosi nolali iwe khakaba. Lwawonia bulamu bwanje, shaliyo undi shinga iwe, lwawonia omwoyo kwanje, shaliyo undi shinga iwe, shaliyo undi shinga iwe, shaliyo undi shinga iwe, Baba shaliyo, shaliyo undi shinga iwe, shaliyo undi shinga iwe, unyalanga byosi nolali iwe khakaba, unyalanga byosi nolali iwe khakaba. Lombera tsimbabasi, shaliyo undi shinga iwe, lawasita obwoni bwanje, shaliyo undi shinga iwe, shaliyo oundi shinga iwe, shaliyo oundi shinga iwe, oh Baba shaliyo, shaliyo oundi shinga iwe, shaliyo oundi shinga iwe, unyalanga byosi nolali iwe khakaba, unyalanga byosi nolali iwe khakaba.
Tsimbabasi nokhaliyo Nyasaye unyalanga amakhuwa kosi. Wakhurera Yesu Kristo shichila obwoni bwefu, niyetsa nakhufwira khumusalaba shichila khunyola obuwonia. Shaliwo wundi unyala khuwonia amalwale kosi, shaliwo wundi unyala khubera tsimbabasi nokhwinoniye nokhaliyo omwami wetsimbabasi. Ni Nyasaye nyene unyalanga byosi. Nomulanga mumwoyo kukwo anyala khukholera amakhuwa makali kalia kokhamanyire tawe. Shichila indakano ibola iri, nokhononda olekulirwa, nokhaba olanyola. Abulawo wundi shinga Nyasaye unyala byosi. Haleluya. Olwa wandusyamo buheyi, shaliyo wundi shinga iwe. Lwa wandusyamo tsimbemba, shaliyo wundi shinga iwe. Shaliyo wundi shinga iwe. Shaliyo wundi shinga iwe. Baba shaliyo,
Shaliyo undi shinga iwe.
Baba shaliyo,
Shaliyo undi shinga iwe. Unyalanga byosi nolali iwe khakaba. Unyalanga byosi nolali iwe khakaba.
Olwa wawonyanga inzu yanje, shaliyo wundi shinga iwe. Lwa wawonya abana banje, shaliyo wundi shinga iwe. Shaliyo wundi shinga iwe. Shaliyo wundi shinga iwe. Baba shaliyo,
Shaliyo undi shinga iwe.
Baba shaliyo,
Shaliyo undi shinga iwe. Unyalanga byosi nolali iwe khakaba. Unyalanga byosi nolali iwe khakaba.
Okay, kibao ni Shalio. Inamaanisha kwa wale watu ambao hamuelewi Kiluya, samahani, Kiluya, wale wa Kikuyu ambao wanatazama, wale wa Nandi, wa Kalenjin, wa Jaluo ambao mnatutazama, Wateso pia na watu wote ambao mnatazama ambao si Waluya, Shalio inamaanisha hakuna mwingine kama. Yeah, hakuna mwingine kama Yesu, hakuna mwingine kama Mungu wetu. Wimbo wake Mama Dorcas ambao unatamatika sasa hivi kwenye runinga ya Pendo. Kumbuka unatupata mbashara kupitia king'amuzi cha Star Times channel nambari 134, vilevile kwenye viwambo vyote vya free to air na digital TVs. Vilevile unaweza tufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook ni @PendoTV Kenya, kwenye YouTube ni Pendo TV Kenya, na utakuwa unapata kipindi hiki mbashara. Kwa yule ambaye ameingia, tukiendelea na mazungumzo yetu, unaweza pata mazungumzo hayo kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Vilevile unaweza zungumza nasi iwapo wewe ni msanii na ungependa pia kuhojiwa, kutueleza safari yako ya muziki. Nambari ya simu iko pale kwenye runinga yako ni 0718220582. Utueleze tu uko maeneo gani, unaitazama kipindi ukiwa wapi na ungependa tukufanyie nini hapa kwenye Pendo TV. Na pia ukiwa na request unaruhusiwa kutuma request ya kwako na sisi tutakuwa tunakutendea haki.
Tunaendelea na mazungumzo yetu ambaye tuko na Mama Dorcas Wanjala kwenye studio leo hii akitupambia makala ya Mfahamu Msanii kwenye kipindi Chemichemi ya Baraka. Nahodha wako leo hii ni mimi Mnyekenye Edwin. Labda tuendelee na mazungumzo yetu mama, na labda nikuulize wewe kama msanii, katika safari yako ya usanii umewahi wazia kufanya kolabo na msanii yeyote mkubwa ama msanii yeyote ambaye anakuwa?
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yeah.
Kabisa.
Ni msanii gani huyo tumjue leo hii, tujue yule role model wako ambaye unatamani sana sana kufanya naye kolabo?
Kuna huyu mrembo anaitwa Gloria Muliro, alafu Florence Andenyi.
Yeah.
Hao ni wa magharibi huku.
Okay, na wale wa kule juu?
Alafu wale wa kule juu, mtu mwenye natamani tu sana ndani ya moyo wangu, Christine Shusho.
Yeah. Yeah. Labda umesema Gloria Muliro yuwa hapa magharibi, kuna yule mwingine ambaye umemsema.
Mm.
Labda umewahi ingia katika mazungumzo naye ukamwambia Gloria, hello, ningependa tufanye nawe kazi siku moja.
I hope tumezungumzia pale nyuma kama ulinipata.
Yeah. Nilikupata.
Yeah, sasa yani unatamani uongee nao but is like always they are busy.
Yeah. But wanasema the more you try utamkuta.
Yeah. Mm.
Labda wewe ulikufa moyo hivyo venye uliengage mara moja ama uliachia pale.
Yeah. Mm. Huwa najaribu, yeah, kila wakati.
Yeah. Na labda umewahi jaribu kuengage mtu ambaye amewahi fanya kazi na Gloria ukamwambia nataka kufikia Gloria.
Bado.
Okay.
Mm.
Na labda yule umesema umetamani kufanya na msanii wa kimataifa Christina Shusho kolabo.
Mm.
Labda umewahi engage mtu yoyote ambaye anamfikia Shusho.
Bado ndio, lakini najaribu, natafuta mbinu zote. Yeah.
Na kwa hawa wasanii ambao wadogo wadogo ama wasanii wachanga ambao wanakuwa, kuna yule ambaye umewahi wazia kufanya naye kazi ama yule ambaye umewahi fanya naye kazi?
Mm. Sana wako especially vijana.
Okay.
Wako wenye wana ni vile tu nilisema mambo na pesa ndio inasumbua, lakini kuna vijana wengi sana hata kule Lugari wenye wananitafuta wakisema, "Made, tunatamani tufanye na wewe kazi."
Yeah. Yeah. Na labda mimi nimekuwa nazungumza na watu wazima wale ambao wanafanya mziki wa injili na wale vijana ambao wanafanya mziki wa injili.
Yes.
Mara mingi utakuta mtu mzima anakuambia kwamba mimi siwezi fanya kazi na kijana kwa sababu anasema kijana wanatumia lugha isiyoeleweka katika uimbaji na wazee wanajaribu kutumia lugha ambayo kila mtu anaielewa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kwako unaiona kama changamoto ama iko sawa?
Ni changamoto lakini sasa akija, si sasa mtakaa msemezane, utajua lugha gani yenye anataka kutumia.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then from there si mtaelewana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sasa wewe kijana kwa mfano amekuja amekwambia nataka tutumie ile yo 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 yo.
Yeah, hiyo ni ngumu. Lazima atafata ile yenye itamwambia.
Utamkubalia? Okay,
Maana hao vijana wako sisi tuwalee. Na pia ni vizuri watusikize kama wazazi.
wazazi. Na labda hebu kabla tuendelee, na ningependa uzungumzie huduma vijana katika huduma.
Mm. Mm.
Wapoje wale vijana ambao wanakuwa katika huduma?
Kukua ama
Kuwa wale bado wanakuwa ama wale wenye wako vijana tu general katika huduma.
huduma ni lazima ili hiyo huduma iwe mzuri ama iendelee.
Yes.
Mimi kitu yenye nitashauri vijana ni kwamba wamkubali Yesu Kristo ndani ya maisha yao.
Yeah.
Yeah.
Kuna wale ambao wamemkubali Yesu Kristo unavyosema na wanafanya huduma.
Mm.
Labda unaweza wazungumzia vipi? Manake tunajua vijana wana majaribu mengi.
Mm.
Ni wengi tu ambao tumewashuhudia wamekuwa katika mziki wa injili, anaimba leo, kesho, kesho kutwa unamkuta amefunga zile nywele, amesema yeye na mziki wa injili bas, nafaa mziki wa dunia.
Yeah. Mm. Mm. Hapo kwingine. Yes. Mm. Mm.
Unaweza waambia nini ama washauri nini?
Hao vijana wenye wanapata hii sauti yangu, mimi nawashauri tu ya kwamba hii mambo ya kujichanganya si mzuri.
Yes. Okay.
Kama umeamua kumtumikia Mungu, tumikia Mungu.
Okay.
Wacha kuhangaika.
Okay.
Wewe nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na kupitia kwa kile kipaji ambacho Mungu amekupa, utakuwa mtu wa kipekee hapo mbeleni.
Okay.
Yeah.
Na pia tuna kina mama ambao tupo nao katika huduma.
Mm.
Kwa mfano wewe, kuna wale kina mama wengine ambao unakutana nao kwa ushirika, kuna wale ambao wanahudumu kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Labda unaweza washauri nini leo hii?
Washikilie Mungu, wampende Mungu na waombee vipaji vyao, wasirudi nyuma.
Yeah. Okay. Okay, na sasa tuende katika kitengo cha mwisho tunapokaribia kutamatisha kipindi, labda wewe katika huduma kanisani bado unahudumu ama kanisa uliweka pembeni kidogo ushughulike na usanii?
Bado nahudumu.
Yeah. Sasa kule
Yeah. Like mimi ukienda church yenye niko, mimi ni mkubwa praise and worship team.
yeah.
Mimi ndio nawaelekeza, nawatrain.
Amesema mkuu wa sifa na ibada kanisani, na ni kitengo kimoja ambacho tumesikia kikiwa na migogoro mingi kanisani.
Yeah. Mingi sana.
Yeah.
Iko na kuna ups and down. Lakini yote sasa huwa naambia Mungu, Mungu nishikilie. Maana hao ni wanadamu tu ambao walisulubisha Yesu.
Okay.
Sasa mimi nami nitie nguvu niendelee na hii safari.
Anasema ni wanadamu waliomsulubisha Yesu, lazima ujue mbinu ya kuzungumza ama kufanya kazi nao. Ni mama yetu Dorcas Wanjala. Labda kuna kule kulaumiwa ambapo hiyo timu inalaumiwa sana kanisani, hiyo timu Praise and Worship.
Yes.
Labda wewe hizo changamoto za kulaumiwa kila mara kanisani huwa mnakumbana nazo, ama wewe ukikumbana nazo unasema basi acha ikae pembeni, si tuendelee na kazi?
Zipo, lakini sasa vile nimesema, jambo la muhimu, wewe unapokuwa leader kanisani, any leader naweza sema hivyo, ambaye unahudumu pale kwa madhabahu, lazima uweke maombi mbele.
Yeah. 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 Okay. Naambiwa sauti yako ipo chini sana.
Okay, lazima uweke maombi mbele, ndio kitu cha maana. Maombi ndio silaha yako ambayo itakusaidia katika hiyo huduma. So unapoomba, Mungu atakuelekeza hata jinsi ya kuongea na hao wapendwa. Hata kama kulikuwa na mgogoro, kama kulikuwa na tofauti fulani, utapata ya kwamba Mungu mwenyewe anawaleta pamoja na mnaendelea.
Okay.
Yeah.
Sana iwapo mtu anakutafuta anataka umfanyie performance pale kanisani, anataka ushiriki ibada yao kwenye crusades, kwenye ule ushirika wowote, upo huru kushiriki ama wewe ni kanisani kwako tu?
Niko huru lakini huwa naangalia. Siwezi kuwa tu rahisi wa lazima nitachunguza ni wapi penye naenda kwanza.
Okay.
Yeah.
Na labda tuseme mtu anakutafuta, anaweza kupigia simu, anaruhusiwa kupigia simu ama we namba yako ni private, anakutafuta na private levels?
Kuna wakati nilipeana kwa studio moja, vile nimesema mtu anapiga simu with no reason.
Yeah. Okay. Sasa wewe mtu akutafuta ni akuje kwa private levels mkutane kule.
Yeah.
Na labda upo kwenye mitandao mingine ya kijamii ama ni YouTube peke yake?
Facebook.
Na Facebook unapatikana kama?
Dorcas Wanjala.
Pia kule unasukuma mziki wako ama ni?
Bado huko sijaweka.
Okay. Kule ni huduma tu, YouTube peke yake ndio kusukuma mziki.
Yeah.
Labda tunapomalizia, una ushauri upi kwa jamii ambayo ni jamii ya Wakristo na jamii pia?
Yes.
Katika jamii kuna wale watu ambao si Wakristo, kuna Wakristo na kuna wale wako tu hawajielewi.
Au watu watatu.
Yeah, kuna watu watatu kwa jamii. Kuna yule Mkristo, kuna yule ambaye si Mkristo na kuna yule yupo tu ukimuuliza kama ni Mkristo ajui na kama si Mkristo ajui.
Yes. Hata ajui. Okay, we Mkristo mwenye uko pale, ombea hao wengine ili siku moja Mungu awabadilishe.
Okay. Na hao wengine nao unaweza waambia nini?
Hao wenye hawajamjua Mungu.
Yeah.
Wakubali Mungu, wamkubali Yesu Kristo ndani ya maisha yao.
Na unajua si hatua rahisi kusema kwamba nimekubali Kristo ni mwokozi wangu.
Nimekuambia huyu mwenye ako sasa ako na kazi.
Yeah. Sasa sisi hatutaki kutumia huyu mwenye ako, nataka nitumie wewe, at least kuna mtu mmoja najua utambadilisha leo hii.
Ni bado ni kwa yeah, mimi. Pia jambo la muhimu ni watu kama hao. Let's say kama mimi kule niliko, mara nyingi huwa najaribu kushauri watu.
Yeah.
Nikikutana tu na ndugu fulani, kama kuna mwingine ananiambia tukikutana, anasema Mama Dorcas, wewe mambo yako nayapenda. Ni vile tu sijui ni nini imekwamilia miguu yangu kukanyaga hekaluni mwa Bwana. Lakini mimi nami namwambia siku moja Mungu atatenda.
Unaona, sasa ni ushauri tu kutoka kwetu sisi. Ukiwa na watu kama hao karibu, washauri, waongeleshe maneno mazuri.
Sasa mimi nataka uokoe mmoja leo kupitia televisheni. Platform ndio hiyo, kutumia kamera ya nyumbani.
Yes.
Shawishi mtu mmoja aokoke leo.
Naambia mtu ambaye hajaokoka ya
Tazama kamera ya nyumbani ndio hiyo. Ushawishi mtu mmoja leo akusikie na apate kuokombolewa leo, akubali Kristo ni mwokozi wa maisha yake.
Okay, mtazamaji, mimi nakushauri ya kwamba ni vizuri uwe ndani ya Yesu, umkubali Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Maana hata mimi mwenye naongea huyu sikujua ya kwamba maisha yangu itabadilika, lakini nilipomruhusu Yesu Kristo ndani ya maisha yangu, maisha yangu ilibadilika. Kwa hivyo mimi nakusihi tu ya kwamba ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa mzee, hata mtoto mdogo, ni vizuri msongee kwa Yesu, umkubali ndani ya maisha yako na uachane na mambo mengi ya ulimwengu, na Mungu atakuinua, atakubariki.
Okay, asante sana. Mama yetu pale amekushauri na wanasema bila shaka ukiwa na masikio umesikia na umepata kitu na utakuwa unachukua hatua maishani na kuamua wewe kama kijana, wewe kama mzee, wewe kama mtoto, leo hii utakuwa umechukua hatua kutoka kwa mama yetu na umesema kwamba mimi leo hii, mimi Edwin naanza safari mpya, nataka nimkubali Yesu Kristo na mambo yako itakuwa rahisi. Kuna kitu moja hajakwambia, unapochukua hatua itabidi utafute kanisa la Kikristo ambalo linasali Yesu Kristo, uende pale pia nawe uongee ama uzungumze na mchungaji aliyeko mahali pale, umwambie mimi nimepata 1 2 3 leo hii kwenye televisheni na nimeamua hivi na hivi, naye bila shaka anajua jinsi atakavyokuelekeza kuulinda ile ama kuulinda ule Ukristo ama ile hatua ambayo utakuwa umeichukua leo hii.
Yeah, yes.
Labda tunapomalizia unaweza salimia watu wawili watatu wa nyumbani kisha utuambie bye bye.
Kwanza nilisahau kutaja kijiji ambacho ninakaa.
Yeah.
Mimi nimeolekea tu Wakabarasi wenzetu pia pale Matete Kivaywa.
Sauti kidogo.
Matete Kivaywa pale. Alafu Mungu akatusaidia sasa tukapata shamba kule juu maeneo ya Lugari. Unashukia Lwandeti, unaingia ndani, unaenda mahali wanaita Mayo Salvation. Hapo ukinitafutia hapo hapo ndio utanipata.
Sasa
Sasa mimi nataka kusalamia watu wa Mayo.
nataka utumie lugha ya nyumbani kusalimia watu wa nyumbani kutumia kamera ya nyumbani.
Yes.
Ndio hiyo inakutazama vizuri, ndio ile kamera ya nyumbani. Ambia watu wa nyumbani wasalimie kutumia lugha ya nyumbani.
Luka ya mama.
Lugha ya mama.
Abandu bosi bamulalenjeranga TV ya Pendo, ndabashesianga abandu be Mayoyo Salvation, majirani kanje, Nyasaye abakasi, abandu be Muting'ong'o, shirechero she Muting'ong'o, family ya Papa Daudi Mbalakha, Nyasaye abakase nende mama wanje Miriam, ula nomusakhulu wanje uli muyanza wanje sana Michael Wanjala, uchiranga nenzola wanolanga ano. Nyasaye amukasitse sana, sabetsanga ta amenyanga, abetsanga ta abetsa ilwanyi, ubere Nairobi.
Na bana.
Nyasaye amulinde khasa khosi.
Na bana tuwashizi.
Nende abana banje Vincent, khubere nende Oscar, khubere nende Cleophas, khubere nende mrembo mzuri last born alijoin huu mwaka anaitwa Gladwell Neema. Mungu awabariki.
Labda wewe unajisikiaje ukizungumza lugha ya nyumbani kwenye televisheni?
Nolimba nalichiranda ndauraza bulayi.
Okay.
Yeah, ni lukatamu.
Labda
Ndakhaba ndebirira nende abasoko banje banatekha mumatete mulamwa banje bosi, abakoko nende beshisakhulu. Nyasaye abalinde.
Mtazamaji, hata mimi nitakuongelesha lugha ya nyumbani, lakini si leo, siku nyingine nitakuwa nakuongelesha ile lugha ya nyumbani.
Yeah.
Lakini ni vizuri pia tujaribu kukumbuka lugha zetu kidogo. Tumeona mama hapa ameng'ang'ana kidogo, maana yake amezoea mambo ya Kiswahili kidogo. Nimempa mtihani mdogo huo.
Nimeng'ang'ana nao kweli kweli kuzungumza Kiluhya kwa dakika moja.
Yeah.
Labda wewe kama mtazamaji, sijui kama pia wewe una ule uweledi wa kuzungumza lugha yako ya nyumbani, ama pia wewe ni kupa nafasi utasema kidogo mambo ni magumu.
Mm.
Lakini yote 9 10 hamna neno. Hii ni Pendo TV, furaha kwa jamii. Leo hii tumekuwa naye mama yetu Dorcas Wanjala ambaye amekuwa akizungumzia safari yake ya usanii, na sasa hivi tumefika katika tamati ya kipindi chetu cha siku ya leo kikiwa ni Chemichemi ya Baraka, kitengo cha kufahamu msanii wako. Leo Mama Dorcas Wanjala amekwambia anapatikana kwenye mtandao wa Facebook kama Mama Dorcas, kwenye YouTube ambayo utamsupport kwa kusubscribe, kushare na kucomment ni Dorcas Wanjala. Pale muziki wake uko pale, utakutana nao utakuwa una uenjoy, manake ni muziki ambao unazungumzia Kristo kiundani, si muziki wa kupaka Yesu mafuta juu juu.
Mm.
Na tunapotamatisha kipindi chetu leo hii, mama ametuambia ni kiongozi wa sifa na ibada. Ningependa tu labda kutumia sauti yako, hatutaki sasa tutumie ule wimbo ambao umeuimba.
Mm.
Utuimbie kidogo, kisha utuombee na tufunge kipindi tuombe.
Wimbo gani?
Wimbo wote tu ule wako,
Wazangu. Okay.
Nataka tu tuimbie wimbo wako.
Naimba huu.
Kutumia kamera ya nyumbani, tazama pale na utuimbie kwa angalau dakika moja, itakuwa si mbaya.
Okay. Okay.
Yeah.
Naimba wimbo ambao unasema Yesu wanitosha. Naanza kuimba. Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha, Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, wanitosha.
Tosha, Bwana wanitosha, na kuimbia huu wimbo nikisema Yesu wanitosha. Hakuna siku umeniacha, hakuna siku wanidharau, na kuimbia huu wimbo nikisema Yesu wanitosha. Haleluya, Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Wow, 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 such an amazing voice. Talanta ipo hapa. Aha. Sauti nzuri sana tunaipata hapa kupitia kwenye mawimbi ama kiwambo cha Pendo TV, furaha kwa jamii. Vilevile kipindi hiki kumbuka kinapeperushwa kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na YouTube ya Pendo TV Kenya. Kwa hivyo ningependa tunapotamatisha kipindi chetu, mama yetu atuombee baraka zake, kisha tutakuwa tunakifunga kipindi chetu kwa siku ya leo.
Asante mtazamaji, wacha tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa siku hii kuu ambayo umeifanya kuweza kuwa ndani ya Pendo TV, furaha kwa jamii. Nashukuru Mungu kwa watangazaji wetu na hata CEO wetu. Nashukuru kwa makaribisho, na Bwana naombea kila mmoja hata ambaye amenitazama leo hii. Kristo Baba, najua ya kwamba maisha yake haitabaki jinsi yalivyo. Ninamuombea kwamba yule ambaye Baba ako chini, Mungu muinue. Yule ambaye anapitia changamoto mingi katika maisha yake, Bwana Yesu badilisha maisha yake. Asante Kristo hata kwa wagonjwa, maana unashusha uponyaji kutoka kwako juu mbinguni. Baba yangu, ninakutukuza, ninakuinua. Bariki hii Baba, hii television ya Pendo TV. Baba ukainue na ukaibariki. Baba, ninajua ya kwamba yote ambayo tumesemezana mahali hapa ni ya baraka kwa watu wako. Pokea sifa na utukufu Kristo, maana umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Amen, amen, amen. Mtazamaji, kipindi kimekuwa ni Chemichemi ya Baraka, kiwango kiwe, ama kiwango kikiwa ni kiwango cha kufahamu msanii ambaye leo hii tumemfahamu Mama Dorcas Wanjala katika kipindi Chemichemi ya Baraka. Kumbuka msimulizi umekuwa nami Mnyekenya Edwin, hadi wakati ujao tunapotondoka tutakuwa tunapata kibao chake Mama Dorcas ambacho aliweza kutuimbia muda mfupi uliopita, Yesu Unaweza. Bye bye till next time.
Umenitosha Baba yangu, maana hakuna mwingine anayenitosha kama sio wewe Baba.
Umenitosha ninapoingia, ninapotoka. Umenitosha ninapolala, ninapoamka. Umenitosha safarini mwangu. Umenitosha kwa shughuli zangu zote. Hakuna mwingine kama wewe. Yesu wanitosha, Bwana wanitosha. Kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Kuna siku umeniacha, kuna siku wanidharau. Kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Umeniongoza, umenitendea. Kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Umeniinua, umenibariki. Kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Hakuna mwingine anayestahili sifa na utukufu Baba, maana umenitosha siku zote. Hata wakati wa magumu unanikumbatia na kunipa raha, maana ni rafiki wangu mwema. Umenitosha siku zote. Haleluya. Kuna siku umeniacha, kuna siku wanidharau. Kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Haleluya. Umenitazama, umenitendea. Kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Yesu wanitosha, Bwana wanitosha, na kuimbia wimbo nikisema Yesu wanitosha.
Hakuna mwingine. Neshikha sha bandu bosi, abashere khubasakhulu, abanyerere khubatiti, khusinjire khufumia Omwami Nyasaye, khumushinila amabeka. Haya amabeka khumwami, mabeka khu Yesu. Niye omwami papa unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye omwami papa unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye omwami papa omwami wobulindi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye omwami papa omwami wobuwonia.
Niye
Khuchenya.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa wakhola kokhuka.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa wachenda khumachi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa walisya banyishi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Haleluya. Nobulayi khwitsamia Mwami Nyasaye nokhushina amabeka, shichila ni Nyasaye unyala amakhuwa kosi. Leyali mushibala yakhola amakhuwa kokhuchenya khuburira khu Yesu Kristo, wachenda khumachi, walisya abandu tsielefu, abalema bachenda, ababofu balola, libula oli mukhaya ta. Haleluya. Yesu niye umwami papa wawonya Lazaro.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa wawonya Bartimayo.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa wakhola kokhuchenya.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami wabalekhwa.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami wabafubi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami wabatambi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Haleluya. Haya, buli mundu ashinira omwami Nyasaye bulali khuria khwosi ta.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Okhulenjela amakhuwa koburiramo munzu mumwo, etsishita tsienya khulonderera orio khushinira omwami Nyasaye ta. Witsomie omwami Nyasaye shichila niye unyala amakhuwa kosi. Shenyala khumanya lyoba noburiramo ta, shenyala khumanya shibele sholimo ta, nabutsa niwisunda khumwami Nyasaye niye wetsimbabasi. Haleluya. Nikhali babolera bosi ndi murio muno bosi bamuwulisye tsinyimbo tsyanje, Nyasaye abakase akalukhasye obulamu bwenyu. Haleluya. Yesu niye umwami papa umwami wobuwonia.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami wobulindi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami wetsimbabasi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami wobulindi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami weru unyalanga byosiwere.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Yesu niye umwami papa umwami w'abafubi.
Niye omwami unyalanga byosiwe.
Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Mungu Baba, tuhurumie na hili janga la coronavirus. Mungu Baba, tuhurumie, tunakuomba utuponye. Mungu Baba, tuhurumie na hili janga la coronavirus. Mungu Baba, tuhurumie, tunakuomba utuponye. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Dunia yote inalia sana, mataifa yote yanafadhaika kwa ajili ya coronavirus. Tuhurumie, tunakuomba. Dunia yote inalia sana, mataifa yote yanafadhaika kwa ajili ya coronavirus. Tuhurumie, tunakuomba. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Imeandikwa nyakati hizo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo kweli hatujaiona. Ni wakati huu tunakuomba. Imeandikwa nyakati hizo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo kweli hatujaiona. Ni wakati huu tunakuomba. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Taifa langu tumuombe Mungu, wachungaji tumuombe Mungu, na waimbaji tumuombe Mungu atuhurumie, atuponye. Taifa langu tumuombe Mungu, wachungaji tumuombe Mungu, na waimbaji tumuombe Mungu atuhurumie, atuponye. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Mungu Baba ni mwenye huruma, Mungu Baba ni mwenye ushindi, Mungu Baba ni mwenye rehema, tumuombe atuponye. Mungu Baba ni mwenye huruma.
Wakati umefika sasa, watu wako wakutafute. Wakati umefika sasa, watu wako wakutazamie. Mungu Baba, tunakuomba utuhurumie na hili janga la coronavirus. Tutafute uso wako Baba, usituache, utuponye na tutasema asante. Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Nasema tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, maana yeye anaweza. Tumuombe Mungu, kweli tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Naimba tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, maana yeye anaponya. Tumuombe Mungu, Baba tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Kenya tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Tanzania tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Uganda tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, maana yeye anaponya. Tumuombe Mungu. Haleluya. Unastahili sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Wewe ndiwe kimbilio letu Jehova. Tunakuomba utuhurumie Baba. Baba, tuponya katika taifa letu la Kenya. Oh, haleluya. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Asante Yesu. Haleluya.